Mwizi wa kamata huyo. Wewe huyo huyo. Huyo mwizi huyo kamata.
Kaka, una shida gani? Uko sawa?
Niko sawa. Nadhani ndoto tu za mchana. Si unajua tena ukilala mchana.
Vipi sister?
Salama, karibu.
Asante. Vipi askari wangu?
Fresh inakuwaje?
Utawala.
Mimi niko ndani.
Mbona kimuhimu leo naimuka ndugu yangu?
Hamna, nilikuwa nimepoa tu hapo nasikilizia mazingira. Sasa tengeneze dongo hapo nilifinye nije tangu mazingira. Vipi lakini kuna taarifa?
Wabeza mkubwa. Mimi kuna taarifa nimezipata. Na sio nzuri kwa upande wako, naweza nikasema kwa upande wetu. Ndugu yangu, kuna watu wanataka kuue.
Wanataka waniue?
Ya. Mimi hizi taarifa ndugu yangu nimezipata leo. Hivi leo tunavyoongea hivi. Nikasema sio kweli. Mimi hizi taarifa lazima nikampelekee baba zangu. Tujue tunafanyaje, kwa sababu sio jambo jepesi kama hivi mnavyolichukulia, ni kama mengine.
Namba kama namba, sikia nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Mimi ni namba afu sio namba ya kawaida. Hii ni moja, moja kama moja. Ikilala moja, ikisimama
moja.
Hakuna mshamba yoyote ambaye anaweza akatokea katika mazingira yangu kirahisi rahisi tu akaja akaiangusha namba kama namba. Sio, unanielewa? Na hakuna boya yoyote kwenye huu mtaa wetu ambaye atakuja kujifikia eti hatua ya kwamba aweze kuniangusha mimi namba. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kitu kidogo sana. Na huyo aliyekuambia najua tu anataka tuanze vitisho, itikadi, mwisho wa siku tuogope kufanya mitikasi yetu hapa mjini. Oya, sisi kazi yetu ni kutapeli, kupiga watu, yani kuhakikisha kwamba watu wanakosa furaha. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sasa nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hii namba Kinondoni moja, Kiwalani moja, Gongo la Mboto moja, hii Mbagala moja. Asikutishe mtu yoyote katika maisha yako, sio, unanielewa?
Ila blaza, unajua tusilichukulie masiala masiala kama tunavyochukulia vitu vingine masiala, unajua.
Acha kukata meke mdogo wangu. Kila kitu kipo sawa.
Baridi kwa kuwa namba ushasema sasa mimi nani? Kama umeongea na ndio ushalithibitisha, baridi.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Selina, anaonekana Baisa hawezi kumsahau Latifa kabisa. Yaani kuna muda baada ya kuniita jina langu anaita jina la Latifa, na anaonekana anampenda sana. Kwa hiyo naona kama misheni yetu sidhani kama inaweza ikafaulu.
Sikia nikwambie, wewe kuwa karibu naye. Kadri unavyozidi kuwa karibu naye atakupenda tu na atamsahau huyo Latifa. Yaani usikate tamaa hata kidogo.
Kuwa karibu naye, endelea kuwa karibu naye na kuwa karibu naye tena.
Anaonekana anampenda sana. Na mimi nishajitahidi sana kukaa naye karibu, lakini bado.
Unajua yule kashaachana naye. Na kama kaachana naye na unavyokuwa karibu naye ni rahisi sana kumsahau. Dada. Alafu nimepata wazo.
Wazo? Wazo gani?
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Jessica, mke wangu, umefiwa? Hmm? Mbona machozi yanakutoka tena? Kuna shida yoyote baby? Baby.
Hivi Lichi, maisha haya mpaka lini? Lini tutaishi hivi mpaka lini? Ni sawa, pesa tunazo, kila kitu ninachotaka unanipa, lakini amani ni nzuri. Hata kama mtu huna pesa, ukiwa na amani ya moyo, hiyo ni nzuri. Mimi siwezi haya maisha. Ni bora tu niwe na furaha, niwe na amani ya moyo, hata kama sina pesa. Hiyo ni sawa kwangu. Pesa zako sio kila kitu. Mimi sihitaji chochote kwa sasa hivi babangu. Ninachokuomba kwako ni kitu hichi kimoja tu. Kitu kimoja tu. Nakuomba. Naomba unipe talaka yangu. Nipo chini ya miguu yako. Saidia hilo tu.
Mke wangu Jessica, mke wangu mpenzi, inawezekana leo tujaamka vizuri na hauko sawa. Labda tu nikukumbushe, tuna ndoa nzuri ya kanisani iliyozuliwa na watu wengi mashuhuri. Hatuwezi kuachana leo wala kesho. Nakupenda kipenzi.
Sawa Lichi, mimi nimekuelewa. Basi naomba unipe mwezi mmoja tu niende nyumbani nikapumzike, afu nitarudi. Nisaidie hilo tu babangu.
Mke wangu, leo utakuwa uko sawa. Sawa? Naomba kwenye simu yako kuna hela ya kutosha na nitakuongezea zingine, watumie ndugu zako leo. Lakini wewe na nyumba hii na kwenda nje ni vitu viwili tofauti. Sawa mke wangu? Kaa ndani, tulia. Kuna kila kitu. Nyumba hii na kila unachokihitaji. Mke wangu Jessica mpenzi, hutakiwi kutoka ndani ya nyumba hii wala ndugu yako yoyote kuingia. Najua haya yote unayajua mke wangu. Narudia tu kwa mapenzi. Baadaye.
Lichi.
By the way, nataka nikukumbushe tu kwa sababu haya unayafahamu. Nilikushirikisha kuhusu agano hili na ukalikubali na ukalifurahia na ulichekelea kabisa. Inawezekana tu umesahau na sijaelewa unaposema unakosa amani na ikiwa wewe ndio ulinikubalia. Leo nitawahi kurudi, nitakuletea zawadi nzuri unayoipenda. Sawa kipenzi? Baadaye.
Zaliwa kwenye dunia ya machozi,
We Richi, we ni binafsi sana.
kwenye giza bila
Unajiangalia wewe tu.
nilikosa mikono ya
Haujali wenzio.
nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba. Kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi, nimebaki na majeraha yasiyopona. Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia. Nilimpenda akanisaliti. Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Baisa, tatizo lako unafanya sana utapeli. Na kugea dawa katika harakati zako za utapeli, unaenda unatapeli fresh, ila unakuja unanitapeli mpaka mimi. Pesa unapata. Haunikumbuki Baisa. Ona leo umekuja, una shida gani?
Mimi sio kwamba nakutapeli. Mimi bado sijapata mchongo wa maana wa kuupiga, labda nikasema nikapata mavumba ya kutosha nikaja nikakusogezea mazingira yako. Lakini mimi nikipata mchongo wa maana, mimi nitakusogezea mazingira yako, alafu ukizingatia, wewe mbona unanizingatia vizuri kwenye mambo ya mitikasi ya dawa nini unanizingatia poa. Mimi nitakuzingatia tu nikikaa fresh.
Mara ngapi unasema hivyo Baisa? Mara ngapi unasema utanizingatia na unizingatii? Baisa, umezidi utapeli na kusaidia na kugea dawa, unaenda unapiga harakati zako fresh. Haunikumbuki Baisa, unanitapeli mpaka mimi mganga.
Sikia, unajua mambo yangu ya utapeli haya sio rahisi. Muda mwingine naingia sehemu zingine nafanya utapeli wananishtukia, wakinishtukia michongo inakuwa imefeli yani. Sio, unanielewa?
Ila sawa, mimi nitakusaidia. Leo umekuja na shida gani?
Mimi kilichonileta leo, mimi kuna ndoto naziota. Ushaona? Nimeota ndoto nakimbizwa na watu wanaita mwizi. Alafu mwisho wa siku sijui nimepigwa na lungu, sijui nimepigwa na nini, kama nimezimishwa. Lakini ngoja kushtuka kwenye ile ndoto, askari wangu namba kama namba akaniletea taarifa kwamba inasemekana huko mtaani kuna watu wanapanga kuniua. Sasa sijaelewa, nimeota ndoto alafu pia taarifa nimeletewa za ukweli. Sasa sijajua hapo mtaalamu wangu kuna shida gani.
Baisa, nitakusaidia. Ila dawa imepungua nguvu kwa sababu ya utapeli. Ila nitakusaidia. Lusa! Lusa!
Oh, kitu gani hiki?
Lusa!
Oh, hii leo kali sana.
Kali eh? Kila kitu kitakuwa sawa Baisa. Nenda.
Kwa hiyo hapo tayari hapo.
Nenda Baisa. Ila Baisa namsaidia mambo mengi. Ila aamui lazima ataniletea maokoto hapa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Dada samani, najua mimi unijui, lakini huwa nasikiaga sana taarifa zako. Mimi mpaka nimekuona na nimekusimamisha. Kuna kitu kidogo sana nataka nikwambie. Unamjua Baisa?
Ndio namjua.
Vizuri. Sasa nisikilize. Yule ni mwanaume wangu mimi. Sawa? Sitaki nikuone unamfatafata wala unakuona karibu na yeye. Si unanielewa? Kwa hiyo Respect mambo unayofanya. Sasa kwa wanaume za watu.
Yaani katika siku nimesikia habari nzuri. Yaani leo. Yaani umenifurahisha hicho ambacho umekisema. Mimi huyo Baisa simtaki na wala simhitaji. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye ana tabia mbovu hapa mtaani. Muuaji yeye, kibaka, sijui mpolaji, tabia zote mbovu ni za kwake. Afu leo hii nijitape kwamba mimi na mume, na bwana. Hizo pigo mimi sina.
Nimefurahi sana kusikia maneno yako. Lakini onyo, iwe mwanzo na mwisho kukuona na yeye. Si umenielewa?
Aiwe, eti mtu naye anajitapa na bwana. Bwana au bwana shamba? Mtu aseme mwenye bwana naye atoke, naye atatoka. Yule naye mwanaume kwenye wanaume.
Luta, mi najua mambo ya kifamilia yetu huyapendi kabisa, ila kuna ushauri nimepewa na mamdogo. Mimi huo ushauri nimeuona tu mzuri.
Ushauri gani?
Kaniambia tuhame hapa tunapoishi ili mama asipajue tunapoishi, tuepukane naye na usumbufu wake. Na hata kuhusu pesa ya kodi kasema atatupa yeye.
Yaani mimi niache kwenye mageto yangu, yani niache kwenye mangwea yangu man. Yaani niame Guantanamo man. Hiyo haiwezekani. Nisikilize nikwambie mimi. Naona kama vile unajipendekeza kwangu man. Kama unajiingiza, unajitulia ndoano, hai. Eh? Mimi wewe sio mke wangu man. Sijakuoa mimi. Nisikilize man. Mimi usiitambue, mliniforce na yenyewe nimekustiri. We kama unampenda sana mamako mdogo, si ukakae naye man. Ha? We kaishi na mamako mdogo. Yaani mamako anaanza kupanda naye kichwani taratibu man, ili mimi nihame Mangwea, ha? Guantanamo haiwezekani man.
Luta, iko kitu hakiwezekani. Mimi wewe ushanioa, mimi pia siendi kokote. Hata kama Luta, mimi siwezi kutoka hapa niende kukaa kwa mama yangu mdogo. Nitamdhalilisha mama yangu.
Kwa hiyo wewe kumzalilisha mama yako unaogopa man. Hai? Ila kunizalilisha mimi, kunitoa kwenye leli, kunipa ndoa la mvurugano, unaona kwako simple unyama man. Hai? Nisikilize, punguza kunipanda kichwani. Nitakutufulanya man. Kama una issue nyingine mimi nitakusaidia. Ila utumbo kama huo usinikalishe na kuongea na mimi. Alafu hapa ni nyumbani kwangu. Usijione kama nao ulishawahi kuchangia hata buku mbili man, hata jelo man.
Sasa hii ni ndoa ama ndoano?
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Karibu hapa ndo nyumbani.
Asante.
Sister. Sisteri.
Abe.
Njoo basi mara moja hapa man sebuleni.
Penda kujifungia wewe.
Amna.
Chuo vipi kwani?
Leo sikuwa na kipindi mchana.
Sawa. Sio big deal. Issue ni kwamba naona hapo ukimwangalia unamuona kama vile mtu mgeni machoni mwako eh? Yeah. Sasa hapa ndani nikutambulishe. Eh bwana, huyu partner wangu anaitwa Kipepeo. Mtu ambaye kwenye maisha yangu amekuja ameingia, nikamchunguza, ni baadaye nikaja nikaona anastahili kuwa mtu wangu wa karibu. Kwa maana yake ni kwamba huyu na Bunye yule mdogo wangu, hawa wote namba zangu. Yeye ndo atakapomuona huyu amekuja hapa siku nyingine hata kama mimi sipo, ila mazingira yake kama mazingira ya Bunye. Anakuja hapa, asiponikuta ukutana naye, piga naye story fresh, ongea naye vizuri, akitaja kile mpe, akitaka hiki mpatie. Sio, unanielewa? Yaani sitaki kwamba siku anafika akuta mazingira ya ujao, sio mara akute mapokezi mabaya, mara sio umeshindwa kumzingatia katika mazingira yake, tutakosana.
Ndio.
Huyu naye namba kama namba kama namba. Anaitwa Kipepeo.
Nashukuru kumfahamu. Karibu.
Mbona mimi bado hujanitambulisha kwake?
Ndio nilikuwa naelekea huko. Huyu dada yangu anaitwa Epi naye. Huyu bwana nikianza mimi anafuata yeye. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba nisitaki katika haya maisha au chini ya hili jua mtu yoyote amguse huyu kabla hajanigusa mimi. Ukitaka kuzinguana na mimi, sister yangu anaitwa Epi, dada yangu atoka nitoke.
Nashukuru kufahamu.
Nafurahi pia. Karibu.
Asante.
Hapo sana nadhani tumeshafahamiana, si ndio? Hapo maana yake tushakuwa ndugu watu wangapi? Watu watatu. Akiongezeka na yule dogo lasi tunakuwa ndugu watu wangapi? Watu wanne. Sasa sister, nimekuletea rafiki huyu shoga yako. Sio tena unaanza kuniletea wale mashoga zako ujao ujao, unaanza kunikumbatia kumbatia ndani huko. Huyu hapa shoga yako. Mimi naacha mpige story hapa. Najua ufagilii sana vitu vyangu. Alafu ndo hapo unaponipingaga. Naenda nje kupiga fegi. Ila nikirudi baadaye mpige pige story nini, mimi naenda kuishi maisha yangu.
Kipepeo, jisikie huko nyumbani. Samahani. Hivi una muda gani tangu umefahamiana na kakaangu?
Sio muda mrefu sana. Kwani kuna shida?
Unajua chochote kuhusu tabia za kakaangu?
Kuhusu tabia zake? Hapana.
Kipepeo, nilivyokuona wewe ni mrembo, binti mzuri. Natumai na tabia zako pia zitakuwa nzuri, si ndio? Mimi nilikuwa nina ombi kwako. Kakaangu ana tabia ambazo mimi sifurahishwi nazo kabisa. Nilikuwa naomba unisaidie kumbadilisha kakaangu, kwa sababu amekuamini wewe, ndio maana amekuleta nyumbani, na natumai utaweza kumshawishi na ataweza kukubali kubadilika.
Usijali kuhusu hilo. Kwa kuwa nishakuwa na urafiki na yeye, limeisha hilo. Nitambadilisha taratibu.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Nimetoka nitembea, nasikia kiu.
Kwa hiyo ni maji. Okay, nikija na maji na makombe na kwa fresh.
Hichi kidonge utameza pasipo kunywa maji, na ni rahisi kwa sababu kinateleza. Ndani ya dakika 5 utapoteza fahamu, na naamini kabisa yeye atachanganyikiwa, na wazo atakaloliwaza la kwanza kabisa atawaza kukuzika, lakini sisi tutakuwa karibu yako, hataweza kufanikisha kwa lolote.
Arafa, acha utani wako basi. Arafa. Arafa. Arafa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Luta mpenzi wangu, unajua kwamba mimi nakupenda sana.
Zatiti mimi najua man.
Hivi wewe ni mtu wa Mbeya sehemu gani?
Mimi wajanja wananiitaga Malila boy man. Mimi Malila man.
Maana una balaa. Kusema kweli, yani natamani tungejuana mapema sana, kwa sababu umekuwa ni mwanaume wa tofauti sana kwangu. Yani na enjoy sana napokuwa na wewe. Yani natamani hata ungekuwa mume wangu. Mume wangu ni mwanaume ambaye hajali chochote, yeye anajali pesa tu. Lakini wewe haujali pesa, ila unanijali mimi Zatiti.
Zatiti kipenzi changu cha utundu wangu, napenda sana vimacho vyako man.
Asante.
Watu wengi hawajui man, mapenzi yana nguvu kubwa sana man. Na ukikosa mapenzi unaweza kupata tatizo la ugonjwa wa afya ya akili. Na mimi sitaki upate afya ya akili man. Akili yako nataka iniwaze mimi muda wote man.
Umelifanikisha hilo kwa 100%.
Kweli man.
Kweli.
Na mimi nakushukuru sana man. Umekuwa faraja ya moyo wangu. Umekuwa tulizo la hasira zangu. Yaani umekuwa maono ya ndoto zangu man. Sijai kuona mwanamke kama wewe. Kwani kwenye kabila lenu man, wote wako hivyo au wewe tu?
Huenda ni mimi tu ndo nimebarikiwa.
Chaudele wangu man. Wewe fundi man. Nashangaa.
Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga, nikatae au nikubali.